Alright. Hii ni Amplifaya ya Clouds FM on your radio jioni kama hizi kupitia The People Station Clouds FM 88.5. Ni sauti ya Millard Muyenjwa, Liza Ayo na malkia wangu wa nguvu Frida Amani. Lakini pia in the building tumepata malkia mwingine anaitwa Farha Muhammad.
Yes. Boom, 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 boom.
Woo, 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 woo. E bana, niseme ukweli.
Mm.
Nimekuwa nikiifahamu Stanbic Bank kwa muda mrefu sana.
Yes.
Sasa nilikutana na rafiki zangu wa Stanbic wanapita hapa Palm Village chini.
Mm.
Nikamwambia kumbe mnapita hapa?
Mm.
Mi studio yangu yuko juu.
Kwa nini msije?
Kwa nini msije basi ikifika kwenye mida ya saa 10:30, hebu njoo.
Yes. Mm.
Na ni kwa sababu gani? Experience yangu mimi na Stanbic imenijenga na kuwapenda. Yaani kama wangekuwa wana fungu la mashabiki.
Yeah.
Mi ni shabiki.
Umo.
Yaani sio mteja wa Stanbic. Kuna tofauti kati ya mteja na shabiki.
Na shabiki. I love that.
Yaani mimi ni shabiki. Inatoka ndani kabisa.
Yes.
Anyway, kwa ufupi tu kidogo nielezee experience yangu mimi. Mimi kama kijana wa Tanzania nimekuwa nikipambana sana kutoka kupambania kombe, upate pesa, upate mtaji, upate mkopo, ufanye mambo makubwa zaidi kwenye maisha.
Mm. Yeah. Mm. True.
Yeah, lakini kusema ukweli nilipigwa no kwenye benki nyingi.
Ah.
I gotta be honest.
Yes.
Yeah? Lakini nilivyokwenda Stanbic walinisikiliza.
Mm. Wow.
Na of course Stanbic wana mikopo mpaka ya makampuni ambayo haihitaji security.
Mm. Yeah.
Unajua ukienda kwenye mabenki mengi wanataka upeleke hati ya nyumba, hati ya shamba sijui.
Mm. Mwenzangu.
Kama una gari la kifahari basi kadi upeleke pale.
Inabidi upeleke, yes.
Mara sijui nini, hapana.
Mm.
Lakini hao kuna mikopo mpaka ya kampuni wanaitoa kwenye kampuni.
Yeah.
Wewe hauhitaji kuwa na security yoyote. Yaani wanakuja tu kwenye kampuni yako, wajua kama kampuni kweli inafanya kazi.
Yeah.
Wanaangalia tu vitu vichache. Hamna masharti. Kwa hiyo naamini vijana wengi ambao tuko mtaani tunapambania kombe, tunapataga sana shida. Tuna mawazo mazuri ya kufanya mambo makubwa makubwa, lakini nani anakupa nafasi ya kusikiliza, ya kwambia wewe idea yako basi sawa nitakusaidia, biashara yako ni ndogo tukupatia pesa?
Mm. Namna ya kuyafanya sasa inakuwa ngumu. Mm.
Ni wachache sana. So bana, hii nimeongea kutoka moyoni kwangu kabisa.
Jamani.
Ukinipata nusu saa hapa naweza nikamaliza naongelea Stanbic.
Nasemaje, makofi tena kwa Stanbic Bank bana.
Makofi tena.
Ah.
Bana Farha Muhammad, karibu sana kutoka Stanbic.
Yes. Asante sana. Kama ulivyonitambulisha Millard, kwa majina naitwa Farha Mohamed. Ni mkuu wa kitengo cha huduma cha kidijitali na biashara.
Yeah.
Niko hapa na subject matter yangu ni kwamba jinsi elimu ya kifedha inaweza kuwa chachu ya kuwawezesha wanawake kufaidika zaidi katika shughuli za ujasiriamali.
Yeah. Yeah.
Na mwezi huu tunahitaji sana vitu vya malkia wa nguvu.
Yes.
Ah, sana kwa kweli. Mimi mwenyewe si unaona nilivyokaa hapa na nimemgeukia kabisa na ninakuchukua na video.
Yeah. Umekaa vizuri. Na video.
Ehe.
Fantastic.
Farha tuambie.
Yes, financial literacy. Naomba nizungumze na wanawake wawili.
Yeah.
Mm.
Mwanamke wa kwanza alikuwa anatamani kuanza lakini anasita. Anasita kwa sababu hajiamini.
Yeah.
Yeah.
Naomba nikupe amani na kuanza kujiamini. Anza sasa, anza uliokuwa unachokiweza. Wanawake wengi kwenye jamii zetu tuna vipaji.
Mm.
Naomba nikupe example fupi tu. Wengine wana vipaji vya kuweza kusuka, vya kupika, vya kushona.
Yes. Yes. True.
Lakini tunafanya hivi vipaji kama daily, kama vitu ambavyo tunafanya bure.
Mm.
Lakini ni njia ya kupata kipato na kujiwezesha.
Yeah.
Na Waswahili wanasema uhondo wa ngoma uingie ucheze.
Ah, kabisa, kabisa,
Au vipi?
Umetisha Farha.
kabisa.
Anza, anza mwanamke mwenzangu, kwa sababu leo kama ukiweza kuanza kumsuka jirani yako na ndugu ya jirani yako, jirani wa jirani yako, kaanza kumcharge 500, 500, 500, iko ni kipaji.
Mm. Yeah.
Hiyo ni kipato, right? Na ukianza kusuka utaanza kuenda kununua nywele.
Yes. Mm.
Baada ya miaka miwili mitatu utaenda China kununua nywele.
Imagine.
Mm.
Yes, lakini ile ngoma lazima uanze kuicheza.
Yeah.
Yeah.
Yes. Na mwanamke wa pili Millard na Frida ni mwanamke alianza.
Mm.
Amebobea kwenye kazi yake, lakini yupo kwenye situation kwamba hawezi kuendelea kwa sababu anataka fursa za mikopo.
True. True.
Lakini before I start kuzungumza kuhusu mikopo, fursa ziko nyingi. Mimi leo nimekutana na Millard na Frida.
Yeah.
Hiyo ni fursa.
Yeah.
It's a connection.
True.
Sisi wenyewe tumefurahi.
Yes. Sana kwa kweli. Mimi si unaona nilivyokaa hapa nakusubiria.
Kabisa, ni fursa ya connection. Fursa, people are trading on information pia.
Yeah.
Kwa sababu unajua kitu fulani ninaweza kukuza biashara yangu.
So tuendelee kwenye fursa za mikopo, kwa sababu unajua wanawake wengi sasa hivi wananisikiliza, wanataka kujua mikopo tu.
Yeah. Mpunga.
Hizo fursa zingine tuziweke pembeni.
Yeah.
Yeah.
Lakini tutazungumzia baadaye hizo fursa zingine, lakini fursa za mikopo ziko nyingi. Lakini kama ulivyosema Millard mwanzoni, mabenki mengi au financial institution nyingi zinahitaji dhamana.
Kabisa.
And unfortunately, wanawake asilimia less than 10% wanamiliki hati au wanamiliki vitu.
Yeah.
Chini ya 10%.
True.
Tunawasaidiaje? Tunawasaidiaje hawa wanawake ambao hawana miliki hati katika vitu vingi? Sisi kama Stanbic Bank tunao mikopo ambayo haina haja ya dhamana.
Wow.
Alo.
Yes.
Jamani, makofi tena kwa Stanbic Bank jamani.
Noma sana.
Kuanzia milioni 50 kwenda chini
Milioni 50
Wow.
mpaka milioni 50. Na naomba nikuombe kitu kimoja ambacho kinamwezesha huyu mteja apate hiyo mikopo ni mzungusho kwenye financial system.
Kazi yake ile anaoifanya, yes.
Mara nyingi sisi wanawake tukishauza vitumbua, tukishamsuka mtu, tukishafanya biashara hata kama ni kubwa ya katikati, tunaziweka zile pesa mikononi, tunaziingiza kwenye familia zetu. Mtoto akiumwa unapeleka, sijui kuna harusi unaipeleka, lakini haituizungushi ile pesa kwenye banking system.
Yes.
Hautoweza kupata mkopo bila kuonyesha mzunguko wako.
ambao utakuwa uwepo kwenye akaunti ya benki, sio kwenye nini.
Yes.
Yeah, okay.
Sio kwenye mikono.
Yeah.
Yeah.
Right?
Yeah.
So naomba nisisitize kwa kitu. Dhamana haitajiki, lakini inabidi nione rekodi yako. Kwa sababu kama benki dunia nzima, benki haina pesa ya kumpa mtu. Pesa ambayo tunampa mteja ni pesa ya mteja mwingine alio deposit.
Okay.
True.
Alright? So mimi ili nipate kutizama ile risk, lazima nijue kwamba kweli una biashara, kweli una mwamko kwenye hiyo biashara, hauto diversify ile pesa yako.
Yeah.
Yeah.
Right?
Yeah.
So hiko ni kitu cha kwanza. La pili, naomba nisisitize bima. Wafanya biashara wengi hata kama ni mdogo anaona bima kama ni expense. While bima is a most important element kwenye fanya biashara. Na naomba nizungumze na wanawake wenzangu. Sisi kama Stanbic tulikuwa wahanga kwenye moto wa Kariakoo.
Yeah.
Tumeona sasa hivi masoko mengi yanapata mtihani huo.
Kabisa kabisa, na ukiwa huna bima sasa.
Right. Ni mtihani mwingine.
Bala.
Unaanza wapi kufanya kuchochote?
Kabisa. Yeah. True, true kweli.
Unaona? Sasa sisi kama Stanbic tumerudi tena Kariakoo kwa sababu kwa tuna bima. Na bima, yes, tumefungua our branch less than a month ago, new branch in a new
Oh.
Hongereni sana.
location within Kariakoo kuwaserve wale wateja wetu, kwa sababu bado tunataka kuendelea
Yeah.
Okay.
hata kama tumepata majanga.
Nilikuwa na kurekodi video hapa.
Yes.
Naomba urudie tena kusema hapo kwamba mkopo ambao unatolewa kwa wanawake ni mkopo wa kiasi gani cha pesa na vigezo vyake kwa ufupi tu,
Alright. So kuanzia milioni 1 mpaka milioni 50
Noma sana.
bila dhamana.
bila dhamana, lakini cha muhimu ni mzungusho wako kwenye banking system.
Yeah.
Whether ni Stanbic or any other bank, leta hizo bank statement, sisi tutaweza kudhibiti za trace.
Kutrace, mtu anaangalia anaona hivi ndio inavyofanya kazi na I love that, I love that. Yeah.
Absolutely, kwa sababu tukitizama statistics kama nilivyosema, less than 10% watu hawana hati, hawana chochote cha kusema this is mine.
Kweli.
So hiko ni kitu ambacho pia lazima tuwe wazi jamani, na sisi tuanze kupata hizi dhamana.
True, true.
Alright? Na kwenye bima naomba nisizungumzie tu only biashara.
Yeah.
Nizungumzie sisi kama wanawake, Millard na Frida. Wanawake sisi apart from biashara, familia zetu ni muhimu sana.
Yeah.
Chochote kitokea kwa mtoto wako, afya yako, kwenye familia yako, utaanza kutoa pesa out of your personal biashara.
Yeah.
True.
Right? Lakini ukiwa na bima, it's a safe space. Kwamba at least nina bima naweza nikashughulikia.
Kweli.
Right? Alafu kitu chingine kwenye account tulivyozungumzia, ni muhimu kuseparate personal expenses na biashara yako. Hapo ndo tunapokosea. Zile rekodi kuzileta benki, usifanye Farha Mohamed account. Kama mimi na biashara yangu inaitwa Daima, niletee Daima account ili nione halisi mzunguko wako halisi ulikuwa kwenye ile account, ili nikupe kipato ambacho utakusaidia kwenye ile biashara. Na it's not your personal. Tunaumizana kama nchi tukichukua mikopo tukaanza kudiversify. Hapo ndo non-performing loans zinatokea, na ndo maana mabenki yanakuwa restrictive kutoa mikopo.
Yeah, true.
Right? Tusaidiane ili tujiwezeshe na vizazi vyetu viendelee kujiwezesha.
Yeah.
Alright? Sasa hivi naomba ni summarize kwa wale wanawake wawili, kitu gani chengine ambao wanahitaji?
Yeah.
Yeah.
Elimu ya uwekezaji na matumizi ya fedha ni muhimu. Wanawake wenzetu, kuna kitu inaitwa savings, kuna kitu inaitwa investment. Hivi vitu vyote maybe hamvijui, lakini that's why we are here. Na ndio maana sisi kama benki, kama Stanbic tupo.
Yeah.
Kila mwezi tuna webinar
Wow.
ambayo inaweza kuwawezesha watu ambao hata hawako within our proximity kusikiliza tunachokisema. This is free of charge. Mtu anaingia, anajiregister, anasikiliza kwa watu wataalamu ambao wanazungumza. Right? Sisi tunataka kushikana mikono kutimiza malengo. Si hatuko hapa kukupa mikopo na kukudai.
Yeah.
That's not the only reason we're here. We're more than the bank. That's why we're here.
Yeah.
Na la pili, tuna open up a new account inaitwa Mpambanaji account.
Mpambanaji account.
Yes.
Yeah.
Hiyo account ni ya mfanyabiashara mdogo na kati ambayo imerahisishwa vigezo na masharti ili kuweza kumfanya mfanyabiashara ambaye ana need na TIN number 2 kufungua account.
Wow.
Yes. Pia haina makato ya mwezi na fomu zake ziko kwenye lugha ya Kiswahili katika kuongeza uwazi kwenye huduma zetu za benki.
Which is very nice.
Absolutely.
Yeah.
Nice. Yani naweza kuiona hiyo sasa, jamaa mmoja ambaye labda amekaa hapo, binti mmoja, yeye ni mpambanaji ambavyo anaenda kukimbilia kwenye mpambanaji account. Ah,
Absolutely.
Noma.
good stuff man, good stuff I say.
Sema hapo umetupa kitu kizuri sana.
Sana.
Watu pia wakumbuke kwamba wakumbuke kutenganisha account za benki za matumizi binafsi na account za benki za matumizi ya biashara unayomiliki. Kama una duka, una mambo ya transaction and everything, inabidi uwe na account separate.
Yeah.
Isifungamane na account yako nyingine ya matumizi binafsi, unanunua luku ya nyumbani.
Mwenzangu nilikutana na ice cream nikanyuru wewe.
Yeah, I say, yani Stanbic bana, asanteni sana. Farha, umetisha sana. Labda kama kuna kitu ambacho hatujauliza, pengine unajua zaidi, unaweza kutuambia tu. Yani Watanzania wapate hizi good news. Ni bure, free of charge.
Free of charge. Tuko Dar es Salaam, tuko Mwanza, tuko Arusha, tuko Moshi, tuko Mbeya, tuko Dodoma na karibuni kila kona.
Yeah.
Sawa.
Ah, asante sana bana.
Sema sasa basi Farha, ukirudi huko Stanbic ofisini kwenu, wafikishie taarifa, waambie Millard Ayo anasema anawashukuru sana.
Naam.
Sana, sana tena sana.
Makofi kwa Stanbic tena jamani.
Fantastic. Inawezekana.
Inawezekana. Yani katika vitu mmecheza, na najua Watanzania ambao wanajua kutumia fursa wakitumia vizuri watatusua. Hii ya kutokuweka dhamana, I say mmecheza sana.
Sana, sana.
Kwa sababu kuna watu wengi sana wana uwezo wa kibiashara, wana uwezo wa kufanya biashara na kuingiza pesa, lakini hawana pa kuanzia. Because sasa kama mimi sina mtaji, siwezi kufanya biashara ninayoipenda au ninayoiweza. Mtaji au pesa ya kununua hizo maviwanja, kujenga hizo manyumba, nipate hizo hati, nitatoa wapi?
True.
Kwa lazima upate mtu ambaye ana upendo wa hali ya juu, ambaye upendo wake sio wa Februari peke yake, wa Valentine peke yake. Huo upendo uwe ni yani siku zote, yani siku 365 za mwaka, na ndo Stanbic wanao wa upendo.
Yeah.
Lakini pia hii ni nyingine ya nje kabisa. Watu ambao wanatengeneza application yenu ya Stanbic ni noma, wafikishie taarifa.
Si ndo mimi ndo mkuu wa kijiji.
Wa kidijitali.
Ndio yeye.
Oi!
Woo!
Yani ile application inanoga mpaka yani unavyoitumia, yani unasikia raha.
Unasikia raha. I love that.
I say this is very nice man. Nimefurahi kinoma. Yani Stanbic mimi nimekuwa shabiki yenu kwa muda mrefu. Nimeshindwa kuzuia mahaba yangu, tafadhali. Nimeweka wazi tu. Na ni kwa sababu tu ya time, lakini ningetiririka hapa mpaka basi.
Jamani, mimi personally hiyo mpambanaji hiyo mimi naanza kuifuatilia vizuri, yani kwa ukali nitakuja mimi hapo.
Sana. Karibu sana, karibuni sana wote.
Asante sana. Asante.
Thank you so much, Farha. Alright, hii ni Amplifaya ya Clouds FM. Alright bana. Fanya tu namna yoyote ili kupata hizi details zaidi, au kama umeguswa unahitaji sasa kwenda kupambania kombe, tafuta tawi lolote la Stanbic uende.
Yes.
Kuna tawi liko Masaki, kuna tawi liko Kariakoo, kuna tawi liko pale kama unaenda zako, ukiwa unatoka zako Mwenge, kama unaenda Salenda pale, Salenda Bridge, kabla hujafika Salenda pale. Unaitaka ni center branch ile.
Center Branch.
Center branch, napajua. Naijua mimi Stanbic. So yeah, bana, asante sana Farha.
Mimi naitwa Millard Ayo na hii ni Amplifaya ya Clouds FM. Haujakosea, haujapotea. Tuko hapa pia kuhakikisha kwamba tunapata zote top news of the day kama dawa kama kawa. So hakikisha pia kwamba umefata yote ambayo umeyasikia hapa, upambanie kombe. Frida.
Yes. Mimi bana Millard nina jambo nataka nikuambie, na kama ulikuwa ufahamu unaisikiliza bana, maisha yako yako sehemu nzuri sana sasa hivi. Kila ukifikiria, ukifungua macho, ukiangalia hivi unajiuliza nafanyaje? Kuna mchongo pesa.
Mchongo pesa.
Kaka, kuna shilingi 1,500,000.
Yes.
Imagine unaipata 1.5 million. Mimi sijui utafanyia nini, lakini mimi nikiipata 1,500,000 kuna uvimbaji wa aina fulani ambao nitakuwepo nao muda si mrefu hapa ndani.
Eti uvimbaji.
Na mtu nishika niwaambie tu ukweli, kwa sababu imeingia ya chap chapu.
Stanbic ikupe ile milioni 50 ndo utaanguka sasa.
Alo, ala, mtu yani ndo sasa hatutowezana kabisa. So kuna shilingi 1,500,000 lazima itoke Millard.
Yeah.
Na njia ni rahisi sana bana. Kama labda unatumia Airtel Money, Tigo Pesa, M-Pesa, yani wewe una nafasi kabisa.
Ama M-Pesa.
Cha kufanya utaenda kucheza pale na namba ya kumbukumbu ni 321333. Ukiandika pale alafu utaandika neno pesa.
Yeah. Yeah.
Ukiweka neno pesa utaweka namba yako ya siri. Alafu ndugu yangu wewe utasikia baadaye ile inavyofika saa 1 kasoro kama dakika 5, king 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 king, I'm king. Wewe ndo mshindi huyo.
Simu inaita. Kisha unakaa karibu na simu yako. Hiyo shilingi 1000 itumie kwenda kwenye namba ya kampuni ya Mchongo Pesa ambayo ndo 321 333.
Yes, you get it.